Usisahau kusubscribe, like na comment.
Mtazamaji wa Geita TV, jina langu naitwa Kasimilian Mbasa. Karibu katika kipindi cha Vijana Mchaka Mchaka. Leo tutazungumzia swala la mahabati, hususani vipochi. Kumekuwa na lumansi huko mtaani, vijana wamekuwa wakizungumza, lakini hili swala la kufatana fatana limekaje? Watakwenda kutuelezea wao. Karibuni mfatane nami moja kwa moja mpaka makazi ya watu, na pia hapa tutazungumza nao kuhusiana na swala la mahabati. Jina lako naitwa nani?
Kwa jina naitwa Joyven Johnson.
Wewe ni mkazi wa wapi?
Mimi ni mkazi wa Katoro Bugayambele.
Tuambie, nyinyi vijana mmekuwa mkiwasumbua mabinti, hii ni kweli?
Hiyo ni kweli, hiyo ipo.
Kwa nini mnafanya hivyo?
Ni kawaida tu kwa sababu sisi wanaume tumeumbwa kwa ajili ya kupenda, kwa hiyo ni lazima tuwe na matamanio ya hivyo.
Na pia kuna siri kwamba mkifatwafatwa sana na wapenzi wenu mnawaita vipochi, hii ni kweli?
Hamna, sio kweli.
Tuambie ukweli wako.
Mimi kiukweli kama nampenda mtu siwezi kumchukulia hivyo. Nitamchukulia kama mtu wangu wa karibu, lakini kusema kwamba eti naweza nikamchukulia kipochi wala nini, hamna. Inategemeana sasa na tunavyokaa.
Lakini mapenzi ya kweli au upendo wa dhati ukoje?
Mapenzi?
Upendo wa dhati unafikiri huu unakuwa na hali gani?
Upendo wa dhati ni pale mtu mnapoaminiana. Ukimwamini mtu akakuamini, huo mimi naona huo ndio upendo wa kweli.
Wewe upo tayari kuambatana na mpendwa wako au mke wako kwenda sokoni?
Niko tayari.
Na hata kama watu wakikutania tania kwamba wewe una wivu sana ndio maana unamsindikiza, hautachukia?
Hamna, siwezi kuchukia kwa sababu hilo ni swala ambalo nakuwa nimelipanga mimi. Kwa hiyo kwenye mahusiano yangu mimi mtu hawezi kunipangia.
Toa wito wako sasa kwa vijana wengine wanaofikiri kwamba sasa kuambatana na wapendwa wao sehemu za kuhemea au mambo mengine kwamba yamepitwa na wakati. Waambie wito wako.
Mimi ninachokiomba watu, yani kinachotakiwa ni kujiamini tu, yani mtu muamini mwenzako, sio kwamba eti ukienda naye sokoni sijui akisimamishwa na mtu akaongea sijui ndio kusema kwamba anatembea naye au nini. Cha msingi ni kuaminiana tu katika mahusiano. Kwa hiyo wajifunze kuaminiana.
Asante sana, tunashukuru kwa muda wako.
Asante sana.
Jina lako naitwa nani?
Milka Ezekiel.
Wewe ni mkazi wa wapi?
Hapa hapa.
Una mchumba
Ndio.
au umeolewa kabisa, upo kwenye ndoa?
Amna na mchumba.
Hebu tuambie, mchumba huyo unamshawishi vipi?
Yaani namshawishi vipi mimi? Naweza nikamshawishi kwa mambo mengi.
Tuambie mojawapo na wengine wajifunze kwamba ushawishi huwa unaanza na nini? Endelea.
Kumshawishi, huwa namshawishi kwa mambo mengi sana, hasa anapokuwa karibu naye.
Na pengine nyinyi mabinti mmekuwa mkiwaburuza buruza waume zenu na mkiwageuza geuza huku na kule, mkisingizia upendo, na mara upendo umeshuka mara umepanda. Kwa nini mnafanya hivyo?
Mwanaume kama mwanaume, yani sijui hata nisemeje. Mwanaume usipomsumbua hatapata akili ya kufanya jambo fulani, kwa lazima nimsumbue.
Kwa hiyo unataka kuniambia upendo una kanuni?
Swali gumu.
Na mara nyingi nyinyi mabinti mmekuwa mkivunja ndoa zenu mapema, hasa mkiwa mnaingia huko mna furaha kubwa, lakini mkikaa ndoa zenu zinavunjika, mahaba hayapo tena. Tuambie, inachangiwa na nini?
Sio wote. Sometime na si wanawake tunachangia, kwa sababu unakuta mwanamke kama mwanamke anakuwa na kiburi, kwa hiyo asipokaa na kusikiliza mume wake anasema nini, mwanaume ana hasira za karibu.
Na mara nyingi nyinyi mmekuwa mkitafutiwa watu wengine kwa ajili ya kuwaliwaza, mnachukia, maana nyinyi ndio huwa mnaanza kuvuruga ndoa zenu. Sasa mnafikiri kipi kifanyike? Toa wito wako.
Labda muwashauri tu basi.
Toa wito wako. Karibu, jina lako unaitwa nani?
Naitwa Esther Doto.
Wewe ni mkazi wa wapi?
Njia Panda.
Tuambie, unajua upendo?
Ndiyo.
Neno upendo lina herufi ngapi?
Neno upendo lina herufi kama tano.
Hebu nitajie.
U, P, M.
Lakini pia nyinyi madada mmekuwa na tatizo la kuwasumbua sana wanaume. Hii ni kweli?
Ndiyo.
Kwa nini mnafanya hivyo?
Tunafanya kwa sababu unakuta unatokea mtu kumpenda, lakini mwenyewe huenda labda hana upendo kwako, yaani unajifanya kama kumng'ang'aniza fulani ili kusudi labda mwenyewe atakupenda.
Swala la mahusiano kufatana fatana, unafikiri hii ndiyo kuonyesha upendo kweli kweli?
Sometimes naweza kachangia kwa sababu unapomfuata na mwenyewe labda ataonyesha labda umuhimu wa kumpenda mwenzie.
Toa wito wako kwa wamama wengine au mabinti kama wewe ambao wanataka kupenda kama wewe.
Mimi napenda kutoa wito kwa madada au mama walioolewa walio ndani ya ndoa. Napenda kuwasisitiza sana wawe na upendo, wapendane. Hata sisi ambao bado hatujaolewa tunatakiwa tuwe na upendo, tuwapende wale wachumba zetu.
Na mtazamaji wa Geita TV, tunalikunja jamvi la kipindi cha Vijana Mchaka Mchaka. Leo tulikuwa na mada kuhusiana na vipochi, mahabati, namna gani watu wanafatana na kulandana kama vile kumbikumbi, hata kwenye kumbi za starehe, kwenye mahitaji ya kila siku. Jina langu naitwa Kasimilian Mbasa. Hadi wakati mwingine tunasema kwaherini.
Usisahau kusubscribe, like na comment.